Mapadri tunaalikwa tuweze kuja huko mbele.
Mapadri ambao tunasimama nyuma ya altare, tutengeneze duara, nusu duara, angalau kushoto kwako na kulia kwako kuwe na padri mwenzako, na kutengeneza duara ambalo lina uniformity na kutengeneza beauty.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengenezea Krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunakuomba yale matokeo yake wakati dhambi za watu zinapooshwa na maji ya ubatizo, mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aaron kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo lingine kubwa zaidi. Baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohane Mbatizaji, Yohani ambatize na maji ya Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa. Na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya takatifu, wageuke kuwa hekalu lako tukufu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hii ya Krisma wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Ufanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye wafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi madhehebu ya kuweka wakfu Krisma Takatifu ndivyo yanahitimishwa namna hiyo, lakini pia na baraka kwa mafuta matakatifu ya kutengenezea mafuta ya wagonjwa yalishabarikiwa, na mafuta ya kutengenezea mafuta matakatifu ya wakatekumeni nayo pia yamekwisha kubarikiwa.